Yana karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Nipende kukukaribisha tena kwenye mwendelezo wa masomo haya yanayohusiana na afya ili uweze kujifunza. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze utofauti uliopo kati ya asali ya nyuki wadogo pamoja na asali ya nyuki wakubwa. Utofauti wake ni nini? Kwa nini asali ya nyuki wadogo ina ladha chungu kidogo tofauti na asali ya nyuki wakubwa? Kwa nini asali ya nyuki wadogo inaharibika haraka na kwa nini asali ya nyuki wakubwa inakaa muda mrefu? Kwa nini asali ya nyuki wadogo watu wanaipenda sana kuliko asali ya nyuki wakubwa? Ingawa vyote vinafaa. Sasa leo nataka nikuelekeze utofauti uliopo ili uweze kujua kati ya asali ya nyuki wadogo pamoja na asali ya nyuki wakubwa. Karibu sana ndugu mtazamaji. Kama unavyoona hapa nina asali ya nyuki wadogo. Hii ni asali ya nyuki wadogo, nina sample kidogo, lakini pia nina asali ya nyuki wakubwa. Zote ni asali ya nyuki wakubwa. Kama hii hapa ni asali ya nyuki wakubwa, lakini hii imepitishwa kwenye moto kidogo, na hii ni asali ya nyuki wakubwa pia, lakini yenyewe ni mbichi. Na asali hizi zote zimeganda. Na hapa pia nina asali ya nyuki wadogo kama sample kidogo tu. Tunaenda kuangalia hati inavyomiminika. Hii asali ya nyuki wadogo hawa wanajulikana kama Apis mellifera scutellata au stingless, na mfano wake ni kama wale Meliponini. Hawa wanaweza kupenya kwenye maua, na kwa vile wana umbo dogo, basi wanaweza wakakusanya mimea kwa wingi sana, ambao hawa wenyewe wanajulikana kama Apis mellifera. Na sasa hivi kuna wale wa kisasa ambao pia wanatumika kwa ajili ya kuzalisha asali peke yake. Niseme tu kwamba hizi asali zote zinafaa kwa afya ya binadamu, ila zinatofautiana virutubisho na vitu fulani ambavyo tunaenda kuangalia leo hii. Asali ya nyuki wadogo mara nyingi ina uchachu na ni chungu kidogo, tofauti na asali ya nyuki wakubwa. Uchachu huu inatokana kwamba hawa nyuki wadogo mara nyingi wanachagua tu mimea au maua yenye uchungu, wanaita mimea dawa yenye misombo ya kikemikali, mfano kama alkaloids pamoja na flavonoids, ambapo mara nyingi mimea yenye alkaloids pamoja na flavonoids zinakuwa na uchungu by nature, zinakuwa na ukali fulani. Umeona, hii inafanya asali hii iwe na uchachu na uchungu fulani. Kwa hivyo hizi alkaloids pamoja na flavonoids zinaenda kuathiri ladha ya asali yenyewe, kwa hiyo inakuwa na uchungu fulani. Lakini pia nyuki wadogo wanatumia enzymes au vimeng'enywa tofauti tofauti katika kuvunja sukari. Kwa hivyo hii inapelekea asali hii kuwa na uchachu fulani, umeona, pamoja na uchungu uchungu, tofauti na asali ya nyuki wakubwa. Mara nyingi nyuki wakubwa wao wanaenda kwenye maua ambayo yana sukari nyingi sana, kwa hiyo wanachagua hizo tu, wanabase na hizo tu peke yake. Kwa hivyo wanapokuja kuchanganya au kufanya mchanganyiko ule, basi unakuta inakuwa na sukari nyingi sana na inakuwa ni nzito. Lakini pia kutokana na zile enzymes na ule mchakato wa kuvunjavunja zile sukari, basi unaweza ukakuta asali ya nyuki wadogo inakuwa inatiririka namna hii, yaani kama maji. Unaona ndugu mtazamaji, kama maji. Hii ni asali ya nyuki wadogo. Ni kwa sababu ya mchakato mzima pamoja na mchanganyiko huo inakuwa ni mwepesi, lakini asali ya nyuki wakubwa inakuwa ni nzito. Na kwa upande wa ubora na virutubisho, asali ya nyuki wadogo iko vizuri sana katika tiba. Ina madini, ina vitamin, lakini pia ina viambata hai tunaita bioactive compounds kama vile flavonoids pamoja na phenolic acids. Hizi zote zinapatikana kwenye asali ya nyuki wadogo, na hizi huipa nguvu zaidi tofauti na asali ya nyuki wakubwa. Asali ya nyuki wakubwa pia ni nzuri, ina virutubisho, ina madini, lakini yenyewe inafaa kwa lishe zaidi, nayo inafaa sana. Lakini ukiangalia utofauti uliopo hizo ndogo ndogo, utakuta kwamba asali ya nyuki wadogo inaweza kumfuata mtu mwenye kisukari kwa sababu ina uchungu ndani yake. Asali ya nyuki wadogo inaenda kusaidia uvimbe, vimbe mbalimbali katika mwili wako, allergy katika mwili wako, inaenda kusaidia magonjwa ya koo, inasaidia vidonda vya tumbo, inaongeza kinga. Kwa hivyo asali ya nyuki wakubwa pia ni nzuri, lakini zinakuwa na utofauti kidogo. Lakini asali ya nyuki wadogo pia ina unyevunyevu mwingi, ni rahisi kufyonzwa kwa sababu ina majimaji kwa kiasi kikubwa, ni kuanzia asilimia 30 hadi 40, tofauti na asali ya nyuki wakubwa ambayo ni asilimia 17 hadi 20. Kwa hivyo hayo majimaji ni baada ya kuwepo enzymes na mchakato mzima wa asali hii inafanya iwe mwepesi sana, tofauti na asali ya nyuki wakubwa. Asali ya nyuki wakubwa ni nzito na ina sukari nyingi, hivyo inakaa muda mrefu, lakini asali ya nyuki wadogo ni rahisi kuharibika isipohifadhiwa vizuri. Hivyo ndugu mtazamaji, na kushauri Utafute asali ya nyuki wadogo uweze kutumia kama una matatizo fulani fulani la kiafya, mfano mtu ana uvimbe, una kisukari, vidonda vya tumbo, una kiungulia, magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine mengine. Tumia asali ya nyuki wadogo, itakusaidia sana. Yenyewe haibagui, inaingia popote, ingawa upatikanaji wake unaweza kuwa ni mgumu sana kuliko asali ya nyuki wakubwa. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza, umejua tofauti uliopo kati ya asali ya nyuki wakubwa na asali ya nyuki wadogo. Sisi tuna aina zote za asali. Kama utahitaji basi usikose kututafuta. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.